Dada, mambo vipi? Kazi zako zinaendaje?
Ah, mi niko salama, kazi zangu zinaenda vizuri. Vipi, kuna shida yoyote chumbani au unahitaji huduma yoyote tukuletee?
Ah, hapana hapana, kila kitu kiko vizuri, ila kuna kitu nahitaji kukuuliza kama hutajali hivi.
Okay, niulize tu.
Ni hivi, je, uliweza kusikia chochote ambacho mume wangu na mkwe wangu walikuwa wanaongea na yule mgeni hapa? Maana nimekutia mwishoni, nilikuwa niko ndani, nimetoka nje ndo nakuta na huo mzozo. Naomba uniambie kama umesikia chochote.
Kusema ukweli, sijasikia chochote. Pamoja na mimi kuwa hapa muda wote toka wapo wanazungumza mazungumzo yao. Nilikuwa busy kidogo na kazi, kwa hiyo sikuweza kusikia chochote dadangu.
Naomba tu niambie kama unahitaji hata hela kidogo, mimi nitakupatia, mradi tu nataka nijue mazungumzo yao walikuwa wanazungumzia nini.
Siwezi kukudanganya dadangu, na ninachoongea ni ukweli mtupu. Sikusikia chochote. Kama ningesikia ningekwambia tu, wala hata usinifikirie kwamba si unahitaji pesa. Hapana, ningesikia ningekwambia, ila ukweli wangu ni utabaki pale pale, sikusikia chochote. Tafadhali sana kwenye hilo.
Sawa, hamna shida.
Mama Ana, mtoto yuko wapi eh? Lucy ameniambia umeenda sehemu, nilitegemea utarudi na Ana hapa. Kulikoni?
Mama, nimeshindwa kurudi na Ana. Wamemzuia. Hii yote ni kutokuwa na hela. Ningerudi na mtoto wangu, lakini umaskini ndio umesababisha yote haya. Sina la kufanya.
Oh, Ana mjukuu wangu, inanibidi kesho niende kijijini nikauze lile shamba. Niliuze kabisa ile shamba langu, nije nimtoe mjukuu wangu awe tena, arudi tena uraiani, aishi kama zamani na sisi. Haya matatizo yapo tu na atakuja kuwa sawa. Mama Ana, kesho nitaenda.
No, mama, haina haja. Mungu atasaidia tu, mwanangu atatoka. Uzuri nimeenda kuongea na Derek, kasema atafikiria jibu lake atanipa. Kama zuri litaleta mwanga, kama hatukubali basi inatubidi tuangalie njia nyingine, hatutakuwa na jinsi.
Ha? Mama, Deriki huyu huyu au kuna mwingine?
Ndiyo, Derek huyu huyu. Nilienda kuongea naye nilivyokuambia kwamba kuna sehemu naenda.
Oh, kwa hiyo ndo kasema lini anaenda kumtoa?
Hajanipa jibu kamili, ila alisema atafikiria.
Ah, Mungu asaidie jamani, Ana atoke.
Mama, mimi naenda hospitali mara moja kumwona baba Ana. Baada ya hapo nitaelekea polisi.
Oh, Mungu awatangulie mkafanikishe mnachokwenda kukifanya.
Amina mamangu, ushinde salama. Lucy, beba chakula twende, muda unatuacha.
Derek, unaenda wapi mume wangu? Nakuona unashikashika funguo ya gari. Unajua bado tuko honeymoon na hatujafanya chochote toka siku ya kwanza. Nakuhitaji mume wangu, please usiondoke.
I'm tired of this. Nipishe. Wewe kama unataka kuendelea kukaa humu ndani, kaa, Ila mimi nahitaji kutoka. Nahitaji kutoka kuonana na marafiki zangu. Ushanipata? Kwa heri.
Lakini Derek, nisikize. Ah, hii hali inanikatisha tamaa, ila sitakubali, sitakubali. Lazima nimfuatilie nijue anaenda wapi.
Lucy, naomba ukae na baba yako umwangalie vizuri. Usiende kokote. Hali yake sio nzuri. Anatuhitaji sana sisi. Ni vile tu mambo yameingiliana, ningeendelea kubaki hapa. Ila acha mimi niende nikamuone Ana, nijue anaendeleaje. Na umenielewa binti yangu.
Sawa mama, hakuna shida. Mimi nitabaki hapa kumwangalia baba. Wewe nenda tukamwone Ana, ujue anaendeleaje, maana kule sio kuzuri.
Sawa binti yangu, ubaki salama. Kama kutakuwa kuna chochote, naomba unipigie simu. Ah, Derek kijana wangu, nashukuru sana kama umejua thamani ya mwenzio. Nashukuru sana, sikutegemea kama utaweza kufika. Nilisubiria majibu huku nitafuta, nikaona basi ndo imeisha. Hatimaye nimekukuta hapa. Nashukuru sana Derek, nashukuru. Nashukuru kwa kunijali pia mimi ni mwanangu. Asante sana. Mama, mimi nimekuja tu kukusaidia wewe hapa, na sio kwa sababu ya Ana, na sababu uliyosema. Mimi tayari ni mume wa mtu na nimeshaoa, ila wewe hupaswi kuteseka kwa sababu ya makosa ya mtu. Ni hivyo tu. Nimekuja hapa, mamangu hajui chochote, kwa hiyo nakuonea tu huruma mamangu. Umri huo bado unateseka mwanao, kuingiza kwenye mambo ambayo hukutarajia kabisa. Ni hayo tu. Nashukuru sana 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 Derek, nashukuru sana, asante sana. Naelewa mama, usiwe na wasiwasi, kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Derek, Derek, tafadhali usiondoke.
Unasema jana? Nakusikiliza.
Derek, asante sana na nashukuru kwa kujali. Umekuja kunitoa hapa, nashukuru tu kwa hilo.
Ana, nisikilize. Nimekuja hapa kukutoa, sababu sio wewe, ni kwa sababu ya mama yako. Nimeona unamtesa sana mama yako, anateseka kwa makosa yako. Kwa hiyo usijipe umuhimu huo kwangu, umenielewa?
Ah, ni sawa, hata ni hivyo pia. Nakushukuru kwa kumjali mama yangu. Pia nilikuwa naomba kuongea na wewe juu ya swala lililotokea. Naomba unisikilize Derek, na imani utanielewa, na sijui kwa nini ulichukua maamuzi ya haraka kumwoa Mina. Naomba unisikilize. Sielewi nini kilitokea, lakini mambo hayakuwa kama ulivyokuwa unawaza.
Come on. Naomba nisikilize Ana, huna cha kuniambia. Narudia tena, huna cha kuniambia, na najuta sana kuwepo kwenye maisha yangu. Uwepo wako kwenye maisha yangu umenitia kidonda. Sitakuja kusahau ulichonifanyia, sitakuja kusahau Ana. Kumbuka hilo.
Naomba nisikilize Derek, tafadhali. Hali haikuwa kama unavyodhani. Sielewi chochote ilikuwaje mpaka akatokea yote hayo. Mimi mwenyewe nipo kwenye mabano. Ni swala tu la kunielewa Derek.
Unanishangaza maneno yako. Sasa kama wewe mwenyewe hujui na uelewi, Unadhani utanieleza nini mimi? Utanieleza nini yana mimi nikuelewe? Unasema uelewi. Nguo zote zilikutwa chini. Napo huelewi? Eh? Na nakuonya. Popote utakaponiona, nione kama adui yako kuanzia sasa hivi. Nimemaliza. Nakutakia maisha mema. Kwa leo sitakuwa na jibu lako lolote. Nikiwa tayari nitakutafuta. Sawa Derrick mwanangu, mimi niko tayari kusubiria jibu lako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Mimi nakwenda.
Ina maana bado anampenda Mary, si ndio? Mpaka anakosa jibu la kujibu. Nitajua tu.